Kama unaweza kufanya kazi. Haya, kwa bahati mbaya laini ambayo wengi wanaitumia huku kijijini sikuwa nayo. Kwa hiyo najaribu laini ambayo huwa naitumia nikiwa Mwanza kwa maana ya mtandao wa simu. Halafu kama basi mnanipata vizuri, tutaweza kuanza mahojiano na mzee Julius Ogoti. Nafanya hivi ili wakati mwingine kama una swali umuulize akujibu. Maana muda mwingine nakuja hapa na rekodi, wakati mwingine nashindwa kujibu maswali ya watu mimi mwenyewe kulingana na aina ya maswali ambayo nayauliza. Lakini leo mzee Ogoti yuko hapa, mtoto Eunice yuko hapa, na nikuibie siri tu ni kwamba Eunice tayari ameanza shule akiwa na miaka 5 ambaye alitimiza mwezi wa 11 mwaka jana. Kwa hivyo sasa hivi ana miaka 5. Japo kwa Tanzania tumekuwa na desturi kwamba watoto wanaanza shule wakiwa na miaka 6, miaka 7, lakini Eunice miaka 5 ameanza shule. Na nilikuwa nadokezwa hapa kwamba siku hiyo Eunice alitoka mwenyewe nyumbani akamfuata paroko hapa Bukama, akampa wazo hilo kwamba anataka aanze shule. Kwa hivyo Eunice tayari ameanza shule na anasoma. Yote hayo tutayazungumza hapa hapa Bukama. Sawa, asante ambao tayari mmeshaungana pamoja na sisi, na unaweza ukaniandikia kama kuna chochote, kuna swali, nitasoma meseji yako, halafu mzee Ogoti pia atakujibu. Kama ambavyo nimekuambia, naitwa GB Puzzle, BMG Online TV ndio ambao unaitazama. Safari ilikuwa ndefu kidogo, masaa 4 kutoka Mwanza, halafu kuna saa kama moja tena hivi au dakika 45 kutoka ambapo basi inakuacha kuja hapa Bukama. Kwa hivyo safari ilikuwa ndefu kidogo, lakini tumefika salama na muda sio mrefu tunaanza mahojiano yetu kutokea hapa Bukama. Nyumba ambayo unaitazama hii ni ambayo wageni wakija basi wanakaa hapa. Kama utakuwa na kumbukumbu, ndilo goroto ambalo lilijengwa hapa, na pengine wakati mazungumzo yakiendelea pia nitakuonesha huko nje, lakini kwa sasa hivi tuzungumze kwanza huku ndani, kwa sababu mazingira mengi ya nje unayafahamu mtazamaji, umekuwa ukiyaona. Kwa hivyo leo kikubwa ni kuanza mahojiano. Sasa kwa faida ya wale ambao tayari wameungana na sisi, naona tayari kuna watu watano wanasema mjanja ni yule anayewahi, anapata vitu vingi zaidi. Kwa hivyo tuanze mazungumzo yetu. Mzee Julius Otieno Ogoti, unaendeleaje mzee wangu? Kwa hiyo tutaomba uzungumze kwa sauti kidogo, alafu tutaanza mahojiano yetu, alafu tutazungumza kama kutakuwa na maswali ya mtazamaji atakuuliza. Leo tumejaribu kuwa live kabisa, mbashara wenyewe wanasema. Karibu, jitambulishe vizuri kabisa kwa usahihi vizuri, tutaanzia hapo.
Asante kwa majina naitwa Julius Otieno. Julius Otieno, baba anaitwa Mzee Fabian Ogoto. Hapa ni kijiji cha Bukama, kitongoji cha Bukama, kata ya Kigunga, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Kwa hiyo hapa ni kwangu, kwa Mzee Julius Otieno Ogoto.
Tupitishe kidogo, huduma ya mtoto Eunice ilianzaje?
Huduma ya mtoto Eunice ilianza mwaka 2020 alipotokewa na mama yetu Bikira Maria. Ilikuwa ni usiku, tumelala usiku wa saa 9. Kwa kweli hatukujua kwa wakati ule kwamba hii ni nini kinachotokea. Kulikuwa na mgurumo, mwanga kabisa, na mwili wa mtoto ulikuwa unawaka moto, na ni moto wa ajabu sana. Moto usio na joto, moto unawaka hata moshi hamna. Na kulikuwa na ngurumo ambao ukisikia kwa makini utasikia ni kama watu wanaoimba kwa lugha mbalimbali sana ndani ya ule moto. Na moto wenyewe haukuwa na rangi moja, ilikuwa inapita rangi inazunguka, nyekundu, nyeupe, hivyo hivyo. Sasa mle ndani kulikuwa na mwanga mkali kabisa. Sasa mtoto kumbe alishashuka toka kitandani, akawa amepiga magoti chini, akatuita twende tujiunge na yeye tusali. Wakati mtoto anasema hivi, tulikuwa tujawahi kumfundisha Kiswahili, lakini alianza Ongea na sisi kwa lugha ya Kiswahili, japo tulikuwa